Katika kongamano la wajasiriamali vijana wa Zanzibar lililofanyika katika viwanja vya maonyesho ya wafanyabiashara Maisara mjini Unguja, mkurugenzi wa maendeleo ya vijana Shaibu Abdulrahman Mohamed amesema serikali imeandaa sera kwa ajili ya kuwasaidia vijana na kuongeza kuwa kupitia mfuko maalum ambao umetengwa kwa kuwasaidia vijana wajasiriamali.
Bilioni 81 katika historia hii ya miaka 58 ya mapinduzi ya Zanzibar haijawahi kutokezea bilioni 81 kuwa allocated katika swala zima la ujasiriamali. Haijawahi kutokezea. Tulikuwa tuna mifuko mbalimbali ambayo tulikuwa tunahangaika serikali katika kuchangisha kuwasaidia wajasiriamali, kuwawezesha. Mfuko wa uwezeshaji na mifuko ya AKJK, yote hayo hayajafika hata bilioni 40, haijawahi kufika. Lakini sisi tunazungumzia bilioni 81.
Kwa upande wao, waandaaji wa kongamano la wajasiriamali vijana kutoka katika taasisi tofauti wamesema wameona ipo haja ya kuwakutanisha vijana wa chuo wajasiriamali na wale wajasiriamali wa mitaani ili kupata uelewa wenye tija ya pamoja.
Kwanza vijana wote ambao ni wajasiriamali, ambao sio wajasiriamali, jambo la kwanza ambalo tunataka tufanye sisi vijana kuamka kwanza ni upendo. Tunatakiwa vijana kwanza tupendane. Mtu umeona fursa, unahisi wewe huwezi peke yako, tafuta timu ya vijana wenzako, muikamate ile fursa kwa pamoja, mwende nayo, kwa sababu vijana wengi wako tayari kuziacha fursa kuliko kuwapa fursa vijana wenzao.
Kutumotivate. Kuna watu walikuwa hawajui kama kuna hizo pesa zimetengwa kwa ajili ya wajasiriamali na kwa ajili ya vijana, lakini imetusaidia vijana kutumotivate. Lakini pia tumemleta mkurugenzi makusudi ili vijana na wao waamke. Vijana wengi unakuta pengine mtu anakuja anaweza kukaa sehemu tu mtaani, hana kazi anofanya, anaanza kulaumu serikali hivi, serikali, wazazi.
Nao baadhi ya wachangiaji katika kongamano hilo wameonyesha ari ya kufanya kazi kwa pamoja na kuzibainisha baadhi ya changamoto zinazowakabili wajasiriamali.
Changamoto ambayo mimi naipata na sijui niitatue vipi. Tangu nianze biashara nina miezi 2 kwa 3 nakosa family support.
Vizuri, labda mmeenda mkoa wa kaskazini, mmeenda katika sehemu mbalimbali, unakuwa unapata changamoto mbalimbali za vijana kule nao shamba, wanakuwa wanajifunza zaidi kuliko kila siku mijini kama hivi, kidogo inakuwa inaruhusu, unaona eh?
Sasa ukimwambia hebu jitoe, toka umefanya mtaani bidhaa yako hiyo, toka angalau unaenda barabarani, basi ukienda barabarani soko lako litaongezeka.
Wanakuja watu wa aina tofauti, wa kipato tofauti, rika tofauti katika muda mchache manake. Kwa hiyo manake hiyo ni nafasi kubwa ya mtu kutangaza biashara yake.
Jumla ya washiriki 40 walioshiriki katika kongamano la siku mbili, huku mada mbalimbali za wajasiriamali zikijadiliwa na kupatiwa ufumbuzi. Malik Shahrani, ZCTV, habari.